Hakika maudhui tuliokusudia kuizungumzia katika siku ya leo ni al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar min al-islam, KUAMRISHANA MEMA NA KUKATAZANA MABAYA ni katika mambo ya Uislamu, ni katika mambo yanayoambatana na dini yetu ya Kiislamu. Muislamu katika kuamrisha mema na kasimama katika kukataza mabaya, kukomesha maovu katika mujtama, hayo ni katika mambo ya dini yetu hii ya Kiislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna al-amra bil ma'ruf wan-nahya 'anil munkar min a'lami sha'air al-islam, min a'lami sha'air al-islam. Hakika KUAMRISHANA MEMA NA KUKATAZANA MABAYA ni katika mambo makubwa, ni katika shaira kubwa miongoni mwa shiari ya Kiislamu. Wa ajal khisalu hadhihi al-umma, na ni katika mambo matukufu katika umma wetu wa Kiislamu. KUAMRISHANA MEMA, KUKATAZANA MABAYA ni katika mambo adhim, mambo matukufu, mambo makubwa. Muislamu akisimama kisawasawa akaamrisha mema, watu watekeleze mema, na akasimama kisawasawa katika kukomesha maovu katika mujtama wa Kiislamu, aina ya maovu ambayo kwamba yapo katika sehemu kama ile. Wa huwa ruknun min arkan wa sabab lihifdhihi wa baqaihi, wa huwa ruknun min arkan khisali hadha alislam, na ni katika nguzo miongoni mwa nguzo makubwa katika mambo ya Kiislamu, na ni katika sababu ya kuhifadhi umma, ni katika sababu ya kuhifadhi Uislamu na kubakia Uislamu. Waqad awjaba Allahu ta'ala ala kulli muslimin an ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha, ameweka ni lazima kwa kila Muislamu aamrishe mema na akataze mabaya. Qala Allah ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kwenye sura Al-Imran aya 110, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hivi: kuntum khaira umma, umekuwa nyinyi ni katika umma bora, umma utukufu, umma uliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora huu ni kwa nini? Sifa hizi ni kwa zipi? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, ambao kwamba nyinyi mumetolewa kwa watu, mumepata fadhila kwa watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, hakika nyinyi ni umma bora mliopata fadhila kuliko watu wengine, kwa sababu nyinyi muna sifa hii, al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, wan-nahyu 'anil munkar, na kukataza mabaya. Hii ndiyo sifa kwamba wewe upo katika umma ulio bora, ummati Muhammad, nayo ni ummati Muhammad, khaira umma, umma ulio bora, umma uliopata daraja, umma uliopata sifa kuliko umma nyingine zote zilizotangulia, ummatu Muhammad. Kwa kuwa wewe umesimama katika kuamrisha mema, umesimama katika kukataza mabaya, ukaliona hili ni jema walifanya wewe na wataka mwingine alifanye, ukaamrisha jema kama lile. Ukaona hili ni baya kwako ni baya, ukaona pia baya lile kwa mwingine ni baya, ukalikataza. Hapo wewe utakuwa umebeba sifa hizi alizotaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe upo katika ubora, katika umma ulio bora, kwenye kiongozi bora Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waqala Allah ta'ala, waltakum minkum umma, na kupatikane kati yenu miongoni mwenu umma. Ukifanya nini? Yad'una ila alkhair, umma ambao kwamba unalingania khairi, umma ambao kwamba unataka watu wawe katika mstari wa sawa. Yad'una ila alkhair, kila lenye khairi akawa yeye analingania watu katika khairi hiyo. Wayamuruna bil ma'ruf, khairi ni katika ma'ruf, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja khairi kwanza, yad'una ila alkhair, yad'una ila as-salah, nalingania watu katika swala, wale ambao hawaswali. Yad'una ila qira'ati alquran, analingania watu katika kusoma Quran. Yad'una ila siyam, analingania watu katika kufunga. Ikiwa umeona fadhila ya kufunga, ikiwa ni Tasua ambao ni leo au Ashura ni kesho, na funga nyingine zote za sunna, unalingania watu katika kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yad'una ila alkhair, analingania watu katika khairi, watu wawe kitu kimoja, Waislamu waungane pamoja katika kila lile ambalo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayamuruna bil ma'ruf, wakawa wamesimama kisawasawa katika jambo zima la kuamrishana mema. Wayanhauna 'anil munkar, na wakasimama kisawasawa katika kukataza munkar, haogopi lawama ya mwenye kulaumu. La yakhafuna fillahi laumata laimin, hawaogopi kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Kwa nini wewe wanaambia hivyo? Wewe kama nani? Nitakwambia maadamu hii ni munkar, Allah akutaka wewe uachane na munkar kama huyu, nitakwambia niue, nitukane, lakini maadam nimesimama katika haki, Allah atanisaidia na wewe Allah atakusaidia. Usiogope kuzungumzia haki. Kwa nini? As-sakitu anil haqi shaytanun akhras, yule ambaye kwamba aogopa kuzungumzia haki, haki ya aina yoyote, ikiwa ni haki yako binafsi waizungumzia, wajitetea katika haki yako, basi ukinyamaza kwenye haki kama ile, wewe shetani bubu, wewe pale ni shetani bubu. Wafaa uizungumzie haki na uitetee katika haki na umtetee mwingine katika haki. Watawasau bisabr watawasau bilhaq, tusiane katika jambo zima la subra na tusiane jambo zima katika jambo la haki. Waqala Allahu ta'ala, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sifa za watu wema, sifa za wacha Mungu, sifa za waumini ni akina nani waumini? Kwamba huyu ni mu'min wa kiume, huyu ni mu'mina wa kike. Ni nani hawa? Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kwamba hawa ndio waliobeba sifa ya iman kwa kazi hii wakisimama nayo. Walmu'minun, na waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi wa baadhi nyingine, wanapendana wao kwa wao. Waislamu, waumini, wacha Mungu, wao kwa wao wanapendana, hawana chuki ya kuchukiana, hawana ufisadi ya kufisidiana, hawana husda ya kuhusudiana. Wao ni wapenzi. Almu'minun, waumini ni wapenzi wa Allah. Waumini wao kwa wao ni wapenzi, maadam Allah ameingiza imani katika vifua vyao. Haiwezi kukaa katika kifua cha Muislamu al-iman wal-hasad, imani na uhasidi, imani na chuki, imani na bughdha haziwezi kukaa katika moyo wa mu'min. Husda ni katika tabia za wanafiki, husda ni katika tabia za makafiri, lakini Muislamu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf, ile kupendana kwao na ile sifa waliobeba ya iman ni kwamba wao wanaamrishana mema wao kwa wao, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana maovu. Ukitaka kujitambua wewe una iman ama hauna iman, jiangalie. Je, waamrisha mema? Jiangalie, je, wakataza maovu? Ikiwa huamrishi jema wala hukatazi maovu, wewe upo na shughuli zako, maadamu wewe waswali, maadamu wafanya jambo lako la sawa, atakayepotea shughuli zake, atakayekuongoka shauri zake. Mimi najiangalia mimi tu kama mimi, la. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, na wanakataza maovu.
Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man taraka al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar. Ametahadharisha kiongozi wa umma, kipenzi cha Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha nini? Kwa yule mwenye kuacha kuamrisha mema akawa haamrishi mema, na akaacha kukomesha maovu, kukataza watu maovu, akawa haamrishi mema wala hakatazi maovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekanya jambo kama hilo na akaweka tahadhari iliyo kubwa. Faqad rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Hudhayfah bin al-Yaman radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi lata'murunna bil ma'ruf wa latanhaunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Angalia tahadhari hii anayotutahadharisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea sahaba Hudhaifa bin al-Yamani radhiyallahu anhuma, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye milki yake mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah aapa katika jambo hili zito, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haapi katika kiapo chochote isipokuwa anaapia kwenye jambo lililokubwa. Rasulullah anaapia jambo hili kwa kusema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lata'murunna bil ma'ruf, wallahi mutaamrishana mema. Akaweka taukid, sisitizo na hamasisho, mutaamrishana mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na wallahi mutakatazana mabaya. Tuambiwa sisi Waislamu tulioacha kazi ya kuamrisha mema, tulioacha kazi ya da'wa ya Allah, tulioacha kazi ya watu kusimama kisawasawa kukomesha maovu, ni kipi kitatupata tukiacha mambo haya? Jawabu alqasam, jawabu ya kiapo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, au la yushikanna Allah an yab'atha alaykum iqaban minhu, au Allah subhanahu wa ta'ala awe atatuletea adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha nyinyi mwenyanyue mikono yenu mumuombe Allah awaondolee adhabu kama ile, awaondolee mateso kama yale. Fala yustajabu lakum, kamwe hamutojibiwa. Maasi yamekithiri, madhambi ya kila aina yamekithiri, munkaratu umeenea, na watu waweza kukanya maovu kama yale, lakini kila mmoja ajiangalia nafsi yake, nitamwambia vipi mimi yule? Kwa lugha ya sasa twasema, nani atamtia paka kengele? Nani atamwingiza paka kengele? Fulani hambiliki yule bwana, achana naye, atakumaliza, atakufunga, atakufanya kadha. Maasi yaenea, na yeye ndiye sultan, yeye ndiye mutakabbir, yeye ndiye jeuri, afanya vile anavyotaka kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anauchafua mujtama wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu. Lakini nani akumwambia? Ikiwa huwezi kumwambia face to face, lakini kuna ulimwengu, kuna social media, kuna manabir. Zungumza katika mtaa wetu, katika jamii yetu, katika sehemu fulani kuna jambo hili na hili na hili, watu wapate kuwa na tahadhari. Lakini tukinyamaza, adhabu itakuja kututeremkia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana askari wake iwapo wewe utashindwa kufanya jambo kama hilo. Walillahi junudu samawati wal ard, jueni ya kuwa Allah ana polisi wake, ana jeshi lake wa mbinguni na ardhi. Mvua ikinyesha tu hapa Ikishikilia siku mbili, majumba yanaporomoka, magari yanaandama maji. Kila mmoja sasa wanarudi misikitini, twaomba Allah istopishe mvua, Allah ipeleke mvua majangwani na majabalini kule, twaangamia. Almatar ni katika jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nyamaza kimya, kaa na starehe na shughuli zako na watoto wako na mke wako. Huamrishi mema wala hukatazi maovu, na waona washuhudia, na una uwezo wa kufanya jambo kama hilo, una uwezo wa kulikanya, lakini kimya. Tusubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na adhabu ikija haiangalii mwema wala muovu, inachanganya wote. Kisha kesho siku ya Kiyama Allah atafufua kila mmoja kwa amali yake na nia yake. Ayuha almuslimun, kam min al-umam, ni umma wangapi lu'inat, ulolaniwa, wa uhlikat, na ukaangamizwa, bisababi tarki lilamri bilma'rufi wanahyi anil munkar, kwa sababu ya kuacha kuamrisha mema na kuacha kukomesha maovu. Ni wangapi walioangamizwa katika umma kabla ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walioangamizwa wakagharikishwa wakaadhibishwa kwa sababu tu ya kuacha kukomesha maovu, hawaamrishani mema. Pale pale Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea adhabu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Al-aya min surati Al-Maida aya 78 mpaka 79. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ni tahadharisho kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwapo sisi tutashindwa kuamrishana mema, tutashindwa kukataza ovu tutakapoliona, basi atupatia sura, atupatia picha ya kuambia waangalieni waliotangulia, waliacha kuamrisha mema na wakaacha kukataza ovu, adhabu iliyofikia ni hii hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, lu'ina alladhina kafaru, hakika walilaniwa wale waliokufuru, min bani Israila, katika watoto wa Bani wa Israil, katika familia ya Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Nabii Allah Daud na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Hawa Bani Israil waliangamizwa kwa kupitia ndimi za manabii wake hawa wawili, Daud alayhi salam wa Isa alayhi salam. Dhalika bima asaw, hawakulaniwa tu hivi hivi isipokuwa kwa yale maasi waliokuwa wakiyafanya Bani Israil. Wakanu ya'taduna, wakawa wamepita mipaka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkar, walikuwa hawakatazani maovu, wanafanya maasi ya maovu hadharani, kweupe mchana. Kanu la yatanahawun an munkarin fa'aluhu, munkar waliokuwa wakifanya. Labisa ma kanu yaf'alun, waliokuwa wakiyafanya ni maovu. Hebu tujiulize, katika umma waliotangulia na madhambi waliokuwa wakiyafanya, je, katika ummati Muhammad sasa hivi, katika zama hizi, katika karne zetu, ni dhambi gani ambazo kwamba sisi hatuzifanyi, waliozifanya umma waliotangulia wakaangamizwa? Zina imekithiri katika ummati Muhammad, zina, bali hatari zaidi, mtu anamchukulia mke wa rafiki yake, bali hata mke wa ndugu yake anazini naye. Katika zama hizi mtu anamchukulia mke wa jirani yake.
Ndugu yake, rafiki yake, jirani yake ameenda kazini, mke amebaki nyumbani, labda matatizo yamemtokea ghafla, aenda kwa jirani kubisha, anahitajia, anataka usaidizi. Kumbe yule bwana aona hii ndiyo golden chance, mume wake hayuko, napata fursa ya kumfuata mwanamke kama huyo. Yule ni ndugu yako, yule ni rafiki yako. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusia jambo zima la jirani, usikum biljar, usikum biljar, na usieni juu ya jirani, na usieni juu ya jirani. Rasulullah katika ujirani alionelea kwamba jirani juu ya haki yake iliyo karibu, akadhani pengine akifa jirani atamrithi. Aljar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man la yu'min ya Rasul Allah? Qala alladhi la ya'manu jarahu bawa'iqah. Wallahi haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Masahaba akauliza ni nani huyo ambaye haamini ya Rasulullah? Akasema yule ambaye kwamba jirani yake hatosalimika na shari za jirani mwenzake. Na katika azina biljar min a'dhami dhunub, ni katika madhambi yaliyo makubwa, na hii ni munkar. Watu wafaa wakatazane, waambiane, shekhe, unavyokwenda sivyo, ndugu yangu Muislamu, unavyokwenda sivyo, huyo ni mke wa ndugu yako, huyo ni mke wa jirani yako, na ujue malipo ni hapa hapa duniani, namna unavyomfanyia wako mwingine na wako atafanyiwa. Azina dainun, zina ni deni, zina ni deni, utalipiwa hapa hapa kabla ya kuondoka. Kwa hivyo azina imekithiri katika mujtama wetu wa Kiislamu. Ukija sehemu ya pili ni katika sehemu ya uchafu huo huo zina, uchafu wa liwat. Liwat leo tutajaribu kutafsiri kwa Kiswahili, lachukua uzito fulani mpaka nyote mtashangaa. Leo nitatafsiri kwa Kiswahili neno hili la liwat, mume kumwendea mume mwenzake, dume kumpanda dume mwenzake. Mwanamume miraba 50, mwanamume mkono mashallah, ndevu mashallah, awe akose wanawake katika jamii ya Kiislamu, akose kwenda kupeleka posa, kwenda kutaka kuoa, aenda kughilibiwa na shetani, kwa sababu hii katika tabia za kishetani, tabia za watu waovu wafisidifu. Awe mwanamume amtongoza mwanamume mwenzake, alafu aenda kumpanda mwanamume mwenzake. Atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ainnakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Hakika nyinyi mwawaendea wanaume kwa matamanio kinyume na wanawake. Hakika nyinyi ni watu wajinga kabisa. Innakum qaumun tajhalun, qaumun tusrifun, qaumun aadun, ni watu mumevuka mipaka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dhambi hili la liwat limekithiri katika mujtama wetu wa Kiislamu kila mahali. Mtoto mdogo anadanganywa kwa peremende, mtoto mdogo anadanganywa kwa pesa, mtoto mdogo anadanganywa kwa chakula. Alafu kuna jamaa kazi yake anasimama kwenye barabara za watoto wa shule, za watoto madrasa. Mtoto anachelewa kuja nyumbani, kumbe mwanamume fulani amemchukua kwenda kumharibu mtoto kama yule. Bal wanajulikana hasa katika mtaa fulani kuna fulani, katika mtaa fulani kuna fulani. Kwa nini watu hawa tuendei tukawanasihi? Kwa nini hawapewi nasaha? Waache maovu kama haya, kwa sababu ovu hili likidhihiri si ovu la mtu mmoja, bali ni ovu la jamii. Ndio baada dhalika tusubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, laqad kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam shadidul ghadab, alikuwa ni mkali sana.
Hina tuntahaku hurumatillah, pindi sheria ya Allah inapovunjwa, sheria ya Allah inapovunjwa, watu wanapoacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah alikuwa ni mkali sana, kali sana katika swala, katika kuamrishana mema na kukataza mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali. Ikiwa tu mmoja katika masahaba katika zama zake alitema mate msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, kisha akainuka akaondosha mate yale kwa mkono wake. Hadha huwa Rasulullah. Ni mangapi yafanywa mbele yetu sisi Waislamu na sisi tumenyamaza, kwa kuwa kazi hii haikuhusu wewe, yahusu mashekhe. Mashekhe wengine hawapo, ulioko ni wewe. Wewe chukua nafasi ya shekhe katika maule kwa kukomesha jambo kama lile ovu. Usiseme watansubiri shekhe fulani aje, wampiga simu shekhe fulani ikiwa hapatikani. Waltakum minkum umma, umma, umma hujaambiwa ni mashekhe peke yake, la, ni katika Waislamu wakiona ovu walikanye wakati ule pale, kabla mate hajakauka, kabla adhabu ya Allah haijateremka. Ndugu yangu Muislam, ibadallah, barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال: أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية، يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Siku moja katika khutba yake Mtume Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ayuha nnas, akiwaambia masahaba, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya, hakika yenu nyinyi katika kupitia kwenu Qur'ani mumepitia aya hii, mumeisoma aya hii. Aya ipi? Ya ayuha alladhina amanu, nyinyi mlioamini kumwamini Allah, alaikum anfusakum, jilazimisheni nafsi zenu, shikamaneni na wema, fuateni ya kheri, ingieni katika kuokoka. La yadhurukum, hawatowadhuru nyinyi, man dhalla, yule atakayepotea, idha htadaitum, wakati nyinyi mushaongoka. Aya hii mwaijua, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha htadaitum. Kisha akawaambia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inni, na hakika yangu mimi, yani Abu Bakar awalezea masahaba, wa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na hakika yangu mimi nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, pindi watakapomuona dhalimu, pindi watakapomuona khain, anayekhini watu, falam ya'khudhu ala yadayhi, wasimshike mkono wake awe mwenye kuacha dhulma na khiana. Au shaka an ya'ummahum Allah bi'iqabin minhum, yakaribia kuenea adhabu ya Allah inayotoka kwake. Hakika watu pindi watakapoacha kumkomesha dhalimu na dhulma zake, basi Yakaribia adhabu ya Allah, yakaribia adhabu ya Allah kutufikia kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithun rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Yukhbiru Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anna an-nasa yaqra'una hadhihi al-aya, ni kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu asema, anatupa habari kwamba sisi aya hii twaipitia, aya hii twaijua, aya hii twaisoma, lakini ufahamu tunavyoifahamu aya hii twaifahamu kimakosa. Akasema wayafhamuna minha, na watu wanaifahamu aya hii ana anna ala al-insani as-sa'yu fi islahi nafsihi faqat, kwamba mtu aende mbio ajitahidi katika kuitengeza nafsi yake peke yake. Mimi simame na jukumu la moyo wangu na nafsi yangu basi. Shekhe wangu akipotea shori zake, mke wangu akipotea shori yake, wanangu akipotea shori zao, jirani yangu akipotea shori, maadam mimi niko katika njia ya sawa. Watu walikuwa wakielewa hivyo. Wa annahu la yadhurruhu ba'da dhalika dhalalun man dhal, na kwamba haitomdhuru yeye upotevu ya yule mwenye kupotea, maadamu yeye ameokoka, yuko katika njia ya sawa, fi siratil mustaqim. Wa annahum ghairu mutalabina bil amri wal ma'ruf bil amri bil ma'ruf wan nahy anil munkar, wao hawakutakiwa kuamrisha mema wala kukataza maovu maadamu wao wapo katika njia sawa. Amri bil ma'ruf si yangu na kukataza maovu si yangu, maadamu mimi niko katika sawa, na kila mmoja ajiangalie nafsi yake. Fa'alimhum, basi Abubakar alikuwa akisema hivi radhiallahu anhu, wape habari, wajulishe ya kuwa annaha laysat kadhalik, aya hiyo sivyo mnavyoifahamu. Wa annahu sami'a Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, na yeye Abu Bakar radhiyallahu anhu alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, pindi watakapomuona dhalimu. Ni dhalimu akiwa ni mudiri madrasa, ananyanyasa walimu wake, anawafanyia khiana walimu wake, anawacheleweshea mishahara yao, au bosi ofisini ananyanyasa wafanyikazi wake. Mwezi umeisha wa kwanza, wa pili, pesa zaingia, angalia maslahi yake. Na hatari zaidi ni hizi taasisi zetu za Kiislamu, madaris, marakiz, bali paka misikitini hakuna, kwa sababu hizi buyut min buyutillah, hizi ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, zatakiwa kuwe na uadilifu, kuwe na haki, kuwe na usawa, lakini ndiyo sehemu Waislamu wanaponyanyaswa. Leo utasikia mtu ametoka madrasa, atakwambia mbona umetoka mahali fulani, anakuelezea mashakili mpaka machozi yamtoka juu ya dhulma aliyokuwa akifanyiwa sehemu kama ile. Atoka mfanyikazi mzuri, lakini yule bosi haoni kwamba huyu tusimwachilie, huyu ni mchapakazi, huyu anafanya kazi vizuri, lakini ndiye ananyanyaswa. Asubiri, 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 mwisho anakosa subra, anaondoka kwa ajili apate utulivu wa amani, anaenda sehemu nyingine kutafuta sehemu nyingine, bithamanin bakhsin darahim, lengo ni maisha yake mwendee, apate utulivu wake. Kazi atakayoifanya, labda wauliza kosa dogo lile hukumu yake, utasema hukumu yake itakuwa ni hafifu, lakini kosa dogo bila ushauri, bila kujua, kwa sababu huwezi kumwadhibu mtu mpaka umtambulishe kosa lake ni hili, na ukifanya hili adhabu yake ni hii. Ukimwelezea mtu kheri, ukifanya kheri kama hii malipo yake ni haya, ili apate morali wa kufanya jambo kama lile, na ili apate kukomeka kwenye kosa kama lile asilifanye, kwa sababu hukumu aliyowekewa ni mzito. Lakini wafanya jambo wajitahidi wakosea, wafanya jambo wajitahidi wakosea, kwa sababu mkamilifu moja kwa moja ni Allah, alkamalul mutlaq lillah. Lakini wewe Una chuki katika moyo wako kwamba huyu kwa kazi anayoifanya atapandishwa cheo, daraja yake itapanda, mimi nitaondolewa, ama mimi daraja yangu itashuka, wacha nimfanyie vitimbi. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin wala yahiqu almakru as-sayyi illa bi ahlihi waman hafara hufratan li akhihi waqa fiha. Vitimbi unavyofanya kumfanyia mwenzako, jua ya kuwa vitimbi vile vitarudi kwako. Na mwenye kumchimbia mwenzake kisima, iko siku atapicha njia ile wakati wa giza, akachomokea pale pale kwenye kisima. Ibadallah, dhulma ni khatari, dhulma ni hatari, khiana ni hatari. Wewe wajiona una nguvu katika kumdhulumu mja wako, na yule mja naye ana nguvu kwa kupitia Mola wake. Wewe utalala umemdhulumu mtu vizuri, lakini mwenye kudhulumiwa yuko macho. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih yad'u alaik wa ainu Allahi lam tanam. Mwenye kudhulumiwa mnyonge dhaifu, usiku hapati usingizi kwa kuwa afikiria mali yake alionayo amedhulumiwa. Tajiri fulani, taikuni fulani ameingia, amepora ardhi za watu, mashamba ya watu, akaenda kubadilisha title deed kwa sababu ana pesa, akamdhulumu mnyonge. Mnyonge hana wa kumshtakia. Alaysa Allahu biahkamil, anainua usiku mikono yake usiku, amshtakia Allah, analia usiku, watu wamelala. Na tunaambiwa dua ya usiku ni mkuki, ni mshale usiokosa. Dua ya usiku, ibada za usiku. Allah ametoka mbingu ya saba uko mbingu ya kwanza, ananadi waja wake, mwenye matatizo amuondolee, mwenye kutaka kusamehewa asamehewe. Kisha uone dua ile itarudi patupu kweli. Ibadallah, hakika watu pindi watakapomwona dhalimu wasimkataze dhalimu kama yule juu ya dhulma zake. Wa indahumul qudra ala man'ihi, na wanao power, wanazo nguvu. Hadithi iliyokuja, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kwamba huyu ana uwezo wa mali, ana uwezo wa serikali, ana uwezo wa cheo, basi atumie hatua ya kwanza. Man raa minkum munkaran, yoyote yule atakayeona munkar ana uwezo wa kuondosha kupitia mkono wake, falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati, hana uwezo wa kumtandika mtu bakora, hana uwezo wa kumfunga jela, fabilisani, atumie ulimi wake. Ni mashekha wanatumia ulimi wao darasani, kwenye mimbar, kwenye social media. Fa in lam yastati, ikiwa huwezi, fabiqalbihi, achukie kwa moyo wake. Lakini huko kuchukia ni udhaifu wa imani, kwa sababu kuchukia kwa moyo si kuondosha munkar. Kuchukia kwa moyo, madhambi yanaendelea. Leo ni kwa jirani yako, kesho yaingia kwako. Uchafu amefanyiwa mwanao, kesho unafanyiwa mtoto wako. Lakini lao tutapatiliza mapema, uchafu huyu umeingia kwa jirani yangu, wacha nikomeshe kwanza kabla hujaingia kwa mwingine. Na ndivyo uchafu ni kama moto, maasi ya kusambaa ni kama moto. Umechukua petrol umechoma nyumba yangu, usiseme yako utasalimika. Upepo ukija unaanza kupeperusha kila mahali, hujui sasa ushike nyumba ipi uache nyumba ile. Lakini lau tutapatiliza mapema, mapema the best. Make hay while the sun shine, kama mnavyosema, patiliza udongo ungali maji, patiliza udongo ungali maji. Mtoto wa kwanza ameharibika, tusisubiri wa pili aharibike. Hii ndiyo generation tunayosubiria kesho. Wamechafuka kwa maasi yote haya, nimetangulia huko nyuma. Wakubwa kwa fikra zao nzuri na busara zao nzuri ndio wanaendesha mujtama, lakini wakubwa wakifeli, je, twatarajia nini kwa kizazi kitakachokuja? Wakubwa wakiharibika, Tutarajie nini kwa kizazi kitakachokuja, kwa young generation itakayokuja? Ibadallah, wallahi yasikitisha katika umma wa Kiislamu kuona maasi yanaendelea, watu wagopana macho kuambiana ukweli. Bwana, mujtamaa wetu, mtaa wetu, anayeuza uraibu ni fulani, ashikwe fulani, sio ashikwe mtumiaji. Ukiona mti uko katika hatari, jaribu tuangamize ule mti mmoja peke yake. Lakini eti ashikwa mvutaji, kesho ashikwa mvutaji, mwenye kuuza uko pale pale, mwenye kuuza endelea pale pale. Wallahi, katika jamii nyingine isiyokuwa jamii zetu, muuzaji drug anauawa, sio kufungwa jela, anauawa kwa sababu ni mharibifu katika jamii. Sisi hatuangalii maasi yoyote, wala hatujali vizazi vyetu vitakavyokuja. Watoto wameharibika, haswa haswa mwambao wa pwani kutoka Mombasa mpaka Lamu, vijana wadogo wameharibika katika dhambi kubwa ya uliwati. Ukiingia kwenye social media, ukifungua simu, ukiingia kwenye magroup, fulani ameshikwa sababu ya uliwati. Bal zaidi utapata wanaofanya katika matendo haya ni wako wana mbele katika serikali, katika siasa, au mwanasiasa mkubwa, ima ni bodyguard wake, ni mfanyikazi wake, ndiyo number 1 au ni katika top 5 katika kufanya machafu kama yale ya uliwati. Kisha tunyamaze kimya. Bal katika serikali mtu akifanya kosa hafutwi, hata akiua hafutwi, atatupewa transfer, atolewe hapa apelekwe kule. Na ile ruhu nayo, ile ruhu iliyopotea, ule mtoto aliyekufa, transfer yake ya roho yake nyingine iko wapi? Yule kazi yaendelea na kazi yake, mshahara waingia kama kawaida, umemtoa hapa umemwingiza pale, lakini kosa alilofanya hajahukumiwa. Yule mzazi analia juu ya mtoto wake aliyedhulumika. Inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalim falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allah biiqabin minhu. Hakika watu wanapomuona dhalimu, ikiwa aliyefanya ni polisi, polisi ana mkubwa wake, mkubwa wake asimamishe haraka yule aondoke, afutwe kazi, kwa sababu analeta maafa. Baada dhalik umma utashikana. Umma ukishikana, yule yuko katika hatari. Sitoona katika maandamano, hatusemi ni sawa, lakini tuona namna watu katika hasira wanavyokuwa nazo. Watu wanamvamia polisi na si sawa, lakini zile hasira walizonazo kwamba mwenzetu ameuawa, tunasimama na mwenzetu. Askari akapigwa, askari akapokonywa nguo zake zile za kazi, askari akapokonywa silaha yake. Kwa nini? Kwa sababu hasira zimewaingia pale, na kumsimamisha mtu katika hasira wakati ule ni vigumu. Ibadallah, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Katika kila ovu utakaloliona, una uwezo wa kulikanya kwa mkono, kanya, liondoshe. Huna uwezo, tumia ulimi wako. Umeshindwa kwa yote, hapo huna budi, utachukia kwa moyo, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah. Tumia ulimi wako kwa njia nyingine, peleka mashtaka kwa Allah. Ikiwa ni yule dhalimu, Allah amuangamize, Allah amtokomeze, Allah amuondoshe pale, ampeleke kwingine. Qala Bilal bin Said, kumalizia khutba yetu, inna al-ma'siya idha ukhfiyat lam tadhurru illa sahibuha fa idha u'linat wa lam tughayyar adharrat al-'amma. Bilal bin Said asema inna al-ma'siya, hakika ma'siya, idha ukhfiyat, yakifichika, ukifanya maasiya kwa siri hakuna anayekuona, anayekuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lam bi anna Allah yara. Maasiya kama yale hayadhuru mtu mwingine isipokuwa yule mwenye kufanya maasiya anapata madhara. Maasiya yake Allah hatombariki katika mali yake, Allah hatombarikia katika afya yake, Allah hatombarikia katika watoto wake juu ya kuzama kwake kwenye maasia. Yani maasia yako katika jamii upande wake peke yake. Fa idha ulinat, akiachwa kuendelea na maasia yake, yakasambaa yakaendelea kuenea maasia kama yale, yakatoka nje, hatodhurika peke yake, itaenea kwa watu wengine, na pale sasa inakuwa ni ngumu katika kukanya jambo kama lile. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.